Mnanisikia? Na wengine ni wamama. Kuna kesi Tanzania zinaunguruma. Mama amekopa mkopo, hakumshirikisha mume wake. Na kwa sababu mama hana uzoefu wa biashara, alipozipata zile pesa za mkopo kaziingiza kwenye viatu virefu, mawigi ya Kichina, sijui ile nini, mtaji ukafa. Huku mnasema capital. Ikawa imeenda. Wale wanadai pesa zao. Mama humo ndani anabadilika rangi. Mume anamuuliza unaumwa? Hapana. Mbona kama hauko sawa? Maisha tu, maisha tu. Maana wamemwambia mwisho mwa wiki hii tunakuja, tutabeba makochi, sofa, nini ili tukause. Mama yuko tu. Wakati mwingine ukikohoa be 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 be, yani anahisi kama yani anatamani kukwambia hawezi. Unakuta yuko tu kitandani, we unalala, unageuka, unakuta macho hivi. We mbona ulali? Usingizi tu hauji. Hauji kwa nini? Unajaribu labda muweke kifuani umbembeleze, unakuta tu yupo tu anakuhemea tu. Unamwangalia kama amelala, macho makubwa kama goroli. Unajiuliza huyu sasa talala saa ngapi? Kumbe deni linamtafuna kimya kimya. Kumwambia baba hawezi kufanya nini, utasikia mimi anajua wanakaribia kuja. Mimi nataka nikasalimia ushago. We mbona hukupanga? Nasikia kuna mtu amekufa. Nani? Nikaone. Kumbe nakimbia wale wanakuja ili wakija wamkose. Wamama, mnanisikia hapa? Najua mna uchungu na maendeleo, lakini shirikisha mwenzako, mwambie mme wangu nataka nifanye biashara, lakini kuna mahali wanaazimisha hela nikaazime, alafu nikiazima nifundishe jinsi ya kuzitumia. Mme wako kwambie tutaweka benki, tuanze kidogo na shilingi 30,000. Fanyia hizo, tukiona zinaenda 40 50, tunajua umejua, tutaongeza zingine. Fanyia, tutaenda. Tukiona zile 30 zinakuja kwa 20, baada ya kwenda kwa 40, tushituke tukarudishe pesa za watu. Lakini sasa unaazima kimya kimya, unakula kimya kimya, wakati wa kulipa sasa ndio unaanza kuhangaika. Ndio mume wako anadai vya kudai, unasema sina mudi, sina mudi. We, naomba nini? Nataka kunywa maziwa kidogo. Hapana, Pepsi. We, mimi nataka kunywa kidogo soda Coca. Sijui mimi, mtu anajiuliza hii freezer, mbona niliweka maziwa? Kumbe madeni. Wamama wangapi mna madeni hapa na mume wako hajui? Na wengine hata hivi naongea nasema mchungaji amejuaje? Niliazima, mchungaji amejuaje? Mtu mmoja aliniambia wewe mchungaji utakuwa mchawi. Nikasema kwa nini? Akasema haiwezekani unafundisha vitu utafikiri umeambiwa, utafikiri mtu amekusimulia, unapita mule mule. Nikamwambia mimi usiku naamkaga naomba, Baba niko na semina hii, naomba nipe maneno kulingana na matatizo ya watu, kwa sababu huu walimu ni wito wa kwenda kutatua matatizo ya watu. Mojawapo ndio hao wakopaji wasioshirikisha wenzao. Wanaume, una madeni mangapi mke wako hajui? Ulijikopea tu, mke wako hajui. Kila kikuomba pesa ya nguo, natoa wapi? Unanifanya mi benki. Sio anakufanya, we ni benki yake. Ni benki yake kabisa. Sasa unasema unanifanya mi benki, sijakufanya mimi. Ulichokoza mwenyewe. Mimi nilikuwa na kabenki kangu kanaitwa Baba. Ukasema toka kwenye hiyo benki, join hii benki yangu. Ndio nikamwacha Baba, wewe ndio mashine, nitakuwa nabonyeza kila siku. Ti ti ti, ingiza password. Ti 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 ti. Utikisike umwage hela. Haleluya. Ili ukwepe kuombwa sana, weka mambo yako wazi. Mke wangu mshahara nalipwa 100,000 kwa mwezi. Hapa nina madeni ya 300,000 kwa ajili ya ujenzi 1 2 3, kwa ajili ya hiki 1 2 3. Kwa hiyo tunadaiwa. Kwa ukiona nimepata hiyo 100,000 na ikata nusu, nalipa deni na baki na nusu. Kwa ajili tule chakula, watoto waende shule, wafanye hiki. Mama ukimsimulia hivyo nasikitika kabisa, anasema jamani, lakini yote hayo nafanya kwa ajili yetu. Anaanza kukuonea huruma.
Kiasi kwamba hata ukifanya matumizi fulani unasema we usisahau madeni, kwa sababu yanamsumbua kichwani. Lakini usiri ambao tunaendelea nao. Amen. Lazima usimamie na mambo yaweze kuwekwa wazi. Amen. Tumeelewana wapendwa? Ndoa ni nini? Ni wito. Wito wa kwenda kufanyaje? Kutatua. Amen. Jambo la kwanza, uondoe upweke. Jambo la pili, utimize haja za mwili wa mwenzako kwa sababu anakutegemea wewe. Amen. Jambo la tatu, wewe ni partner ambaye utakuwa unamsaidia mwenzako akiwa mgonjwa, akiwa na shida, akiwa na hiki, anakutegemea. Jambo la nne, uchumi. Lazima muinue uchumi wote kwa pamoja. Amen. Mshirikishane mambo mnayoyafanya humo ndani. Kabla sijaruhusu maswali, maana muda wangu umeshaisha. Kabla sijaruhusu maswali, unajua katika masuala ya fedha nawaambiaga siku zote wanandoa, msipoyaweka vizuri ndoa inawasumbua. Ukiangalia ndoa nyingi zinasumbuka na mambo mawili tu. Hayo mengine ni ya ziada. Mambo mangapi? Mawili. La kwanza ndo lile tuliosema kipindi kile, uaminifu kwenye tendo la ndoa, uaminifu kwenye ndoa, uaminifu yani kutokwenda na mipango ya kando, kumtegemea mwenzako 100%, kujichunga kwa ajili yake. Usipojichunga ndoa itasambaratika. Hiyo ndio imesambaza ndoa nyingi, wameachana, wengi wameachana kwa sababu ya kutokuwa waaminifu. Lakini la pili, matumizi ya fedha. Watu wengi hawana vikao vya kukaa kupanga bajeti ya familia zao, pesa itatumikaje, mama anafanya kazi, baba anafanya kazi, pesa yetu tutaiwekaje, tutafanyaje, tutatumia akaunti moja ya familia au tutatumia akaunti yako baba, na wewe utakuwa mwaminifu kutoa ripoti, kufanya kila kitu, kuweka uhuru. Kwa sababu kuna mama mmoja alikuwa amemwamini sana mume wake, akawa akipata pesa anaingiza kwenye akaunti ya mume wake, akaunti ya mume wake. Kumbe mume wake na yeye zile pesa anaziforward kwa mipango ya kando, forward mipango ya kando. Siku moja mama akasema ngoja nikaangalie, tumetumia lakini najua kuna masalia yamebaki, ngoja niende kutoa bank statement. Zilitoka withdraw, withdraw, zimeenda wapi? Forwarded, kwa forwarded. Kuja kufuatilia huyo forwarded, huyo anavaa sketi na magauni na mablouse. Anamuuliza mume wangu nini? Huyo ndugu yangu. Ndugu zako wote mbona nawafahamu? Huyu anayekula hela zaidi ya ndugu zako wengine ni yukoje? Anaitwa nani? Kuja kugundua mpango wa kando. Mama ametumika miaka yote anahudumia mwanamke mwenzake. Ndio maana nilisema juzi, hakuna kitu kinauma kuishi na mtu ambaye hana Mungu kwenye maisha yake. Mikuki. Je, huo sio mkuki kwenye moyo wa mwenzake? Unajinyima mama kwamba tunaweka hela tujenge, tunaweka hela tununue ploti. Mwenzio anatoa zinaenda. Kaniambia mchungaji, sasa mimi nafanyaje? Amekula hela zote. Kwa hiyo matatizo ya kwenye fedha msipoyaweka vizuri kwenye familia mtateseka. Sometime najua wengine mmeoa mama hafanyi kazi, yupo, lakini hafanyi kazi kwa maana ya kazi ya kuajiriwa, lakini kazi anafanya za nyumbani, ingawa humlipi. Anasafisha nyumba halipwi, anapika chakula halipwi, anafua nguo halipwi, halipwi. Kwa sio kwamba hafanyi kazi, anafanya kazi na yeye anasaidia, kuna hela anaokoa. Hizo kazi anazozifanya zilikuwa mtafute mtu azifanye mumulipe. Sasa anafanya mama. Ndio maana nikwambia mwanamke, usizile kupanda gari la mume wako, hata kama alinunua yeye na wewe umechangia, sio direct, indirect. Umechangia kwa sababu wakati unazaa watoto ilikuwa akulipe pesa za kubeba mimba, akulipe pesa za kunyonyesha mtoto, akulipe pesa za kubeba, akulipe pesa mpaka mtoto akue. Ungekuwa umelipwa pesa gani? Lakini ulipookoa zile hela ndo akaongezea gari. Kwa hiyo kwenye zile gari ziko na pesa zako. Ndio maana niwaambia wamama, kama una ujasiri jifunze kuendesha gari. Gari la nyumbani ni la familia.
Amen. Mnanielewa mama? Si unazira, gari lako, kwa sababu tu alikupigia honi mara mbili. Si unajua wako wanaume vichwa vyao nani akili zime nani kidogo. Anapoondoka pale nyumbani, anawahi yeye kwenda kwenye gari. Alafu anakaa, anaanza kusubiri mke na kupiga honi. Pe, pe. Yaani kuna wanaume hawakustahili kuwa na wake kabisa. Unampigia honi mke wako, kwani ina maana wewe ni dereva wa mke wako? Mke wako ni boss. Niliwaambia mtu wa kwanza kutolewa nje ni mama. Mama kianza kujiremba lemba, msaidie, mwambie tu nini, unavaa gauni gani, nikunyoshe, viatu gani, mkoba gani nikufutie. Akivaa vaa vaa, sukuma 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 sukuma, rudisha mlango wa chumbani mgbere. Mwambie kuna kitu kingine hapa, sukuma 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 sukuma, mlango wa nje uwa mgbere, unafunga korokocho, unaenda unamfungulia wa gari, anakaa, unarudisha, anashusha kioo, anabaki anajiangalia hapo, wewe unaingia unawasha gari safari. Sasa wewe unatangulia kwenye gari, pi nakuja, pi nakuja, pi, hey go. Unaanza kusema mke wangu ana hasira. Wewe ndio kichwa mbovu. Hawa wenzetu kwenye akili yao kuna kitu kinamwambia hujakamilika, kwa hiyo anapambana nacho. Akikaa kwenye kioo pale anasema mimi sijakamilika, mimi huyo ndio sijakamilika mimi. Anavaa gauni anasema mimi, kwa hiyo hili halijanipendeza mimi. Anavua. Ndio maana hapa hata hapa naongea hapa, labda mama askofu ndo atatusaidia. Mama ilo gauni alilovaa ni katika magauni matano aliyopanga kuvaa leo. Yaani ulishika la kwanza ukaacha, ukashika ya pili ukaacha. Hata hivi naongea mama, kuna magauni umeacha kitandani hujayaweka bado. Mama, mimi sio nabii na kisia tu. Kwa hiyo hebu muulize huyo mwanamke uliyekaa naye karibu, muulize hili ni la ngapi katika yale uliyotaka kuvaa leo, umejaribisha mangapi? Umeangalia mangapi? Yaani atakwambia kuna moja nimeliacha, kuna lingine lingine nilivaa kabisa nikavua, kuna viatu nikapima nikapima nikaacha, kuna vingine nime. Mwanamke mpaka ametoka hivyo, mpongeze. Mpongeze huyo mama uliyekaa naye karibu, mwambie hongera kwa kushinda vita ya magauni ya nini. Hawa wana shida. Sasa msaidizi ni nani sasa? Ni sisi wako wasaidia. Ndio maana niliwaambia mke wangu, najua Bishop muda umeshaenda. Mke wangu nilimwambia hivi, tukiwa tunaenda wote nani, saa hizi sina shida, nimemwacha. Tukiwa wote huwa namuuliza mapema Jumamosi, yani kama leo, kesho tavaa nguo gani? Sijui nivae. Nikiona tu huyu atanisumbua, namchagulia lile gauni ambalo najua na yeye analipenda penda. Nasema ukivaa hili kesho utatoka mwa. Anasema kweli? Naambia ya hichi. Aha. Kwanza nikunyoshe, kama linahitaji kunyosha, kama linahitaji kunyosha liwekwe vizuri. Nasema sasa hili linaendana na mkoba huu. Kweli huu ai. Ukitoka ukivaa huu unatoka mwa. Kumbe mwenzie moyoni nasema usinicheleweshe we. Alafu namwambia kiatu sasa, kiatu ambacho kivaa kinaendana ni hiki. Namfutia futia namweka. Kwa hiyo jioni Jumamosi nimemaliza kila kitu. Vimekaa pale vinamsubiri. Asubuhi akiamka anapika chai nini na oga oga, sukuma bafuni. Ameoga ameoga. Kuchagua nguo hamna, ni kuingia kwenye magauni, kuliweka, kuangalia, na mimi namsifia, nasema ya, umetoka sawa, umetoka sawa. Mimi nimevaa na tunaenda, anaingia kwa gari, tunaenda salama, ibada inakuwa nzuri, haina vikwazo. Ukitaka mwanamke umvuruge, mkimbize kimbiza asubuhi. Mkimbize.